Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Ndugu zangu wanahabari, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa fursa nyingine tena ya kukutana ili kujadiliana na kushirikishana mambo mbalimbali ambayo yanahusu utendaji wetu ndani ya kanisa na katika majimbo yetu. Kwa niaba ya Sekretarieti ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, nipende kuwakaribisha ninyi nyote katika mkutano huu wa siku mbili, na nipende kuwatakia yote yaliyo mema katika semina ambazo mtafanya na vile vile katika mijadala ambayo mtaifanya. Niwashukuru kurugenzi ya mawasiliano ambayo imeratibu haya yote, na sisi kama sekretarieti tunawahakikishia ushirikiano wetu wa karibu katika kuhakikisha kwamba yale yote ambayo mnajadiliana kwa manufaa ya kanisa la Tanzania basi yanafikia katika ukamilifu wake. Baada ya makaribisho hayo, ningependa kuwashukuru kwa kazi ambazo zinafanyika hasa kwenye majimbo yetu. Kazi kubwa ambayo ya vyombo vyetu vya mawasiliano, kazi kubwa msingi ni uinjilishaji. Hivyo vyombo tulivyo navyo havina kazi nyingine zaidi ya uinjilishaji. Na kama kuna chombo kinafanya kazi nje ya uinjilishaji, ina maana kwamba hicho sio chombo cha Kikatoliki bali ni chombo cha namna nyingine. Lakini vyombo vyote vya mawasiliano ambavyo viko ndani ya Kanisa Katoliki, ambavyo vinamilikiwa na Kanisa Katoliki, iwe ni jimbo au iwe ni taasisi ya kanisa, lengo lake msingi ni uinjilishaji. Kwa hiyo niwapongeze kwa kazi ambazo zinafanywa na vyombo vyetu vya mawasiliano ambavyo viko sehemu mbalimbali ya hapa Tanzania. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika ukanda huu wa AMECEA, kanisa letu la Tanzania ndilo ambalo lina mtandao mzuri zaidi wa vyombo vya mawasiliano ukilinganisha na maeneo mengine ya ukanda huu wa AMECEA. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sisi kama kanisa la Tanzania tumejiimarisha na tumejikita vizuri katika suala hilo. Ndugu zangu, tutambue kwamba kwa kipindi kilichopita tumekuwa na mshikamano wa karibu sana sisi kama vyombo vya mawasiliano. Dada Sara hapa alitamka baadhi ya mambo ambayo kwa kweli tulifanya kazi kwa pamoja. Tukumbuke miaka miwili iliyopita tulikuwa na tatizo la uviko, gonjwa ambalo lilitikisa dunia, lilitikisa nchi yetu. Nishukuru vyombo vya habari vya mawasiliano vya kanisa, tulibaki imara na yale ambayo yalikuwa yanatoka juu huko ambayo mababa askofu walikuwa wanapenda yawafikie Watanzania walio wengi ili kuuelewa ukweli kuhusu uviko. Ninyi mlishiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba ujumbe ule unawafikia. Kwa hiyo niwashukuru kwa kubaki imara, kwa kuwa na ujasiri vile vile, kwa sababu kati ya magonjwa ambayo yameleta mtafaruku katika jamii yetu ni uviko, kwa sababu wanasiasa walikuwa wanasema yao, viongozi wa dini na wenyewe walikuwa wana mitazamo yao, waganga wa kienyeji nao walikuwa na mitazamo yao, watu wa kawaida nao walikuwa wana mitazamo yao. Kwa hiyo mimi nishukuru vyombo vya mawasiliano vya kanisa, tulibaki imara kuhakikisha kwamba ule msimamo wa kanisa tunaufikisha kwa watu ili waweze kuuelewa ukweli, kwa sababu sisi kama vyombo vya mawasiliano vya kanisa tunatakiwa siku zote kuupeleka ukweli kwa watu, na ukweli utawaweka huru kama tunavyosoma katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ile ya 8 mstari wa 32, ukweli utawafanya muwe huru. Kwa hiyo sisi tulibakia katika ukweli, hatukutaka kuyumbishwa na sijui wanani, waganga wa kienyeji, sijui wana maombi, sijui watu wa namna gani. Tulibaki katika ukweli. Kile ambacho tuliamini kwamba ndicho tunatakiwa kukifikisha kwa wananchi, hicho ndio ambacho sisi kama secretariat tulijaribu kuwasiliana, tuliwasiliana na ninyi ambao ni wasimamizi wa vyombo vya mawasiliano katika majimbo ili kuhakikisha kwamba ujumbe ule unawafikia. Niwashukuru vile vile kwa kuhamasisha chanjo.
Nakumbuka tulipoanza mapambano dhidi ya Uviko 19, kulikuwa kuna njia mbalimbali ambazo zilikuwa zikitumika kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa huo. Lakini baadaye Mwenyezi Mungu alipotupa chanjo, ilikuwa ni uhamasishaji kuhusu chanjo. Naelewa kwamba chanjo na yenyewe ilikuwa na changamoto zake nyingi sana. Wataalamu nao walikuwa wanakuja na kulikuwa kuna wataalamu wa kweli, lakini kulikuwa kuna wale wataalamu uchwara ambao kila mmoja alikuwa anataka kuchochea taarifa wengine zilizo ambazo si sahihi kuhusu chanjo. Ndugu zangu, matokeo ya chanjo tumeyaona ya Uviko. Dunia sasa imefunguka ni kwa sababu ya chanjo ya Uviko. Bila kufuata chanjo ile ya Uviko, dunia bado ingekuwa katika hali mbaya sana. Dunia sasa imefunguka, shughuli zinaendelea kama kawaida. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye aliwawezesha wanasayansi wakaweza kupata chanjo hiyo kwa kipindi kifupi kadiri inavyowezekana, na chanjo hiyo imekuwa na manufaa makubwa licha ya upinzani ambao mkubwa ulikuwepo katika jamii, lakini tunashukuru Mungu kwamba angalau kwa njia ya chanjo hiyo dunia sasa imefunguka. Niwashukuru vile vile ndugu zangu kwa ushiriki wenu katika sinodi ya maaskofu ambayo inaendelea. Kuwajuza watu ni nini wanachotakiwa kukifanya, lakini hasa kuwahamasisha waamini ili waweze kushiriki katika sinodi ya maaskofu. Kuwaelewesha kwamba sinodi ni nini na katika sinodi hiyo ni mambo gani waliotakiwa kuyafanya, na kuwahamasisha na kuwasaidia ili waweze kutoa michango yao ya mawazo yaliyo mazuri kwa ajili ya kulijenga kanisa letu la Tanzania, kanisa letu la Afrika na kanisa letu ulimwenguni kote. Niwashukuru sana wanavyombo, wanahabari kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Ninaamini kwamba sehemu nyingi waliweza kufahamu sinodi ni nini hasa kupitia vyombo vyetu vya mawasiliano. Natambua kwamba makanisani ni mara chache sana labda mapadi au maparoko wanakaa na kuwainjilisha watu au kuwapa semina watu au kuwapa katekesi watu kuhusu mambo haya sinodi na kadhalika. Lakini nashukuru kupitia vyombo vya mawasiliano tuliweza kuwafikia watu wengi sana na kuwasaidia waamini kutambua kwamba ni nini wanalotakiwa kulifanya kwenye sinodi ya maaskofu. Sinodi bado inaendelea katika ngazi nyingine. Tumemaliza katika local level na tukaandaa taarifa yetu tukaipeleka. Sasa tuko kwenye continental level, yani Afrika. Sasa kuna vyombo au kuna taasisi zinazohusika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mchakato huo unaendelea. Kwa hiyo mchakato wa sinodi haujaisha, mchakato wa sinodi unaendelea. Na bahati nzuri Baba Mtakatifu amefanya extension. Ilikuwa iishe mwaka ujao, mwaka 2023, lakini sinodi imekuwa extended, itakwenda mpaka mwaka 2024. Kwa hiyo sasa ni katika ngazi nyingine hizo, ila katika ngazi za kwetu sisi imekamilika. Isipokuwa kukamilika kwa sinodi haina maana kwamba sasa huko kwenye majimbo yetu na sehemu zetu jambo lolote lisifanyike, yani hakuna kitu kinachofanyika. Kuna mambo mengi mazuri ambayo tulipokuwa tunaweka kwa pamoja, yani tulipokuwa tunafanya majumuisho ya yale madodoso na majibu ambayo yalitoka au tafiti ambazo zilifanyika katika majimbo yetu, tulikuta kuna mambo mengi ambayo majimbo yenyewe yanatakiwa kufanyia kazi. Kuna mambo mengi, kuna mambo mengine ambayo yalikuwa yanahusu kanisa mahalia tu pale, kwamba mahali pale wanatakiwa kufanyia kazi. Kwa mfano watu unakuta wamezungumzia kwa mfano masuala ya miito, uhamasishaji wa miito, kwamba katika jimbo letu labda tuko nyuma sana katika masuala ya uhamasishaji wa miito. Sasa sio kazi ya secretariat ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwenda kuhamasisha miito kwenye jimbo A au kwenye jimbo B. Sasa hayo ni mambo ambayo kanisa mahalia wanatakiwa kufanyia kazi. Kwa hiyo ukitazama kwa namna moja au nyingine, ile sinodi ya maaskofu kuna mambo ambayo yalizungumzwa au yale ambayo yalifanyika kwenye majimbo yetu ilikuwa ni kama kuscan jimbo, yani kulitazama jimbo. Sasa kutazama ni mambo gani yanayokwenda vizuri, kuna mambo gani ambayo yanahitaji maboresho, kuna mambo gani ambayo yanatakiwa kutiliwa mkazo. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo kila jimbo ikichukua ile ripoti yake itaona vizuri ni jambo gani ambalo linatakiwa kufanyiwa kazi katika ngazi ya jimbo. Hivyo nishukuru sana kwa kazi nzuri ambayo Ilifanyika katika majimbo yetu kuhakikisha kwamba sinodi ya maaskofu inahamasishwa na watu waamini, kila muumini anaelewa wajibu wake ni nini katika kanisa. Niwashukuru vile vile katika uhamasishaji wa AMECEA. Ndugu zangu, AMECEA 2022 iliyofanyika Tanzania kuanzia tarehe 10 mwezi Julai mpaka 17 ilifana sana. Na ilifana sana ni kwa sababu ya ushiriki wetu sisi kama wanahabari kuwajuza watu AMECEA ni nini, kwa sababu watu wengi kwa kweli walikuwa kwanza wafahamu AMECEA ni nini. Tutambue kwamba mara ya mwisho AMECEA iliadhimishwa hapa Tanzania mwaka 2002. Kwa hiyo ni kipindi cha miaka 20 imepita, watu bila wengine kusikia hata neno AMECEA, walikuwa hawajawahi kusikia. Kwa hiyo sisi kama wanahabari tulikuwa na kazi kubwa sana ya kuwasaidia waamini kufahamu AMECEA ni nini, malengo ya AMECEA ni nini, na safari nzima ambayo AMECEA imeifanya kwa takribani miaka hiyo 50 na zaidi. Tulikuwa tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunawajuza waamini kuelewa AMECEA ni nini. Lakini lililo kubwa zaidi ilikuwa kuwajuza waamini kuelewa nini lengo la AMECEA au nini wazo msingi la mkutano wa AMECEA ambao ulifanyika kwetu hapa Tanzania mwaka huu ambao ni 2022, ambao ulikuwa na theme au wazo, mada kuu kuhusu mazingira, utunzaji wa mazingira kwa maendeleo endelevu ya mwanadamu, Environmental Impact on Integral Human Development. Ninawashukuru ninyi kama vyombo vya habari, kama wasimamizi wa vyombo vya habari na katika majimbo yenu kwa uhamasishaji mzuri ambao mliufanya. Kwa kifupi, hata coverage pia tulifanya coverage nzuri sana kipindi kile cha mkutano ule wa AMECEA. Kwa hiyo watu wengi waliweza kufahamu AMECEA ni nini, lakini hata katika maadhimisho pia tuliweza kuwasaidia watu kushiriki kwenye mkutano ule wa AMECEA huko huko waliko kwa njia ya vyombo vya mawasiliano. Niwashukuru vile vile ushiriki wenu katika sensa ya makazi na watu ambayo imefanyika mwaka huu mwezi wa 8. Sisi kama kanisa tulikuwa na wajibu vile vile wa kuhamasisha waamini. Ndio maana serikali kwa kutumia taasisi zake ilituita mara kadhaa sisi kama viongozi wa dini ili kuweza kutushirikisha yale ambayo serikali ilikuwa inaona kwa nafasi zetu tunaweza tukachangia, kwa maana kwamba kuhamasisha waamini wetu ili kuweza kushiriki kikamilifu katika sensa ya makazi na watu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba zoezi lile lilikwenda vizuri na tunashukuru kwamba matokeo tumeshaambiwa. Tuko watu wakazi 61 milioni hapa Tanzania. Wakina dada wakitupiga bao wenyewe wako 31 milioni, sisi wakina baba tuko 30 milioni. Yote basi ni yote ni mema. Tuendelee kuhamasisha watu ili kila mmoja pamoja na sensa hiyo na ya makazi na watu, lakini kitu kikubwa ni ushiriki wa watu katika kujiletea maendeleo wao wenyewe. Bado tunayo kazi kubwa sisi kama vyombo vya mawasiliano, tunao bado wajibu wa kuendelea kuhamasisha Watanzania wenzetu ili waweze kujifanya kazi kwa bidii kwa ajili ya kujiletea maendeleo yao wao wenyewe. Kwa hiyo sensa inatusaidia tu kujua kwamba kuna fursa zipi katika jamii yetu, katika nyanja mbalimbali, katika masuala ya kilimo, katika masuala ya biashara, katika masuala, kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo sensa inatupa mchanganuo mzuri wa kutujuza sisi kama Watanzania kwamba wapi pana fursa zipi na ni namna gani tunaweza kuziendea fursa hizo. Kwa hiyo sisi kama wanahabari tujaribu kutumia hizo takwimu zilizoko kuwajuza vema wananchi, kuwasaidia wananchi kuelewa vema ni nini wanachotakiwa kukifanya. Ndugu zangu, pamoja na hayo mazuri ambayo tumekwisha yafanya, bado tuna majukumu mengi mbele yetu. Bado tuna majukumu mbele yetu kama wanahabari, Wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kama wakurugenzi wa vyombo vya habari, lakini vile vile kama wakurugenzi wa habari katika majimbo yetu. Moja ambalo kubwa liko mbele yetu ni kuhamasisha uchangiaji TV Tumaini. Baadaye nafikiri mkurugenzi ataweza kuwashirikisha jinsi ambavyo majimbo yamekuwa yakichangia. Kwa kweli bado tuko nyuma sana. Bado tuko nyuma sana katika uchangiaji. Mimi siwezi nikaelewa vizuri kuona kwamba jimbo X, jimbo zima linaweza likachangia 200,000. Jimbo X linachangia 200,000. Yaani huo ndio mchango wa jimbo X kwa TV Tumaini. Ni kitu kisichoeleweka sana. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna mahali fulani ambapo sisi kama wakurugenzi wa mawasiliano katika majimbo yetu hatuwajibiki vizuri. Ningeomba hembu kama kuna jambo fulani pengine labda halijakaa vizuri, basi ni wakati mwafaka sasa wa kujadiliana hapa ndani humu, ili tuone tunatoka na mkakati gani ulio mzuri wa kuweza kuichangia TV Tumaini. Tutambue kwamba vyombo vyetu vya mawasiliano vinapoanza vina changamoto. Jana jioni nilipokuwa kwenye chakula na baadhi ya wakurugenzi wa vyombo vya mawasiliano, tulikuwa tunazungumzia hili jambo la tuseme uchumi wa vyombo vyetu vya mawasiliano vya kanisa. Na nashukuru kwamba kuna topic tutajadili au kuna semina hii inayohusu hii sustainability of Catholic media in Tanzania. Ninafikiri tutafunguana mawazo, tutapanuana mawazo zaidi, tutashirikishana zaidi kuona ni namna gani vyombo vyetu hivi vya mawasiliano vitaweza kukabiliana na hali ya ngumu ya uchumi ambayo ipo hivi sasa. Kwa hiyo kama radio au vyombo vingine hivi vina changamoto, tujue TV ndio ina changamoto mara 100 zaidi. Kwa hiyo tunao wajibu bado sisi kama kanisa kuendelea kuibeba TV Tumaini. Na ni mimi na wewe sasa ambao tutaweza sasa kufanikisha na kusaidia kuibeba TV Tumaini hadi pale ambapo itafika mahala iweze kutembea yenyewe. Lakini mwanzoni tunao wajibu wa kuibeba. Kwa hiyo ningeomba sana ndugu zangu, wanahabari, wakurugenzi kutoka majimboni, tuweze kusaidiana kwa pamoja. Ile wiki ya kwanza ya kila mwezi Februari ambayo ni wiki kwa ajili ya uchangiaji TV Tumaini, basi tuhakikishe tunaweka mikakati mizuri zaidi ya kuweza kuichangia TV Tumaini. Kwa nini Radio Uhai inapofanya uhamasishaji inafanikiwa na kwa nini sisi wengine tunapofanya uhamasishaji tusifanikiwe, na wakati tumeenea majimbo yote ya Tanzania? Kwa hiyo ni swali la kujiuliza hilo. Ninaamini kabisa sasa sisi maadamu tuko hapa, tukikaa kwa pamoja na kujadiliana kwa pamoja, tutapata njia nzuri zaidi ya kuweza kuichangia TV yetu. Jambo lingine ni uhamasishaji wa usomaji na usambazaji wa gazeti letu la Kiongozi. Tutambue vyombo, kama nilivyosema, vyombo vyote hivi ni vyombo vya mawasiliano. Gazeti la Kiongozi, nakala tunazochapa kwa sasa ni nakala 3,000. Nakala 3,000 tungeweza tukazisambaza, yani kungekuwa kuna usomaji mzuri, nakala zile 3,000 zingeweza zikaenda kwenye parokia moja tu ya jimbo la Dar es Salaam. Parokia moja tu, nakala 3,000 ni kitu gani? Kuna parokia zina waamini 10,000, 15,000. Zingeweza zikaenda kwenye parokia moja. Lakini gazeti letu limekuwa gazeti ambalo na kwenye kuna baadhi ya majimbo hapa hata nakala zikipelekwa, kuna nakala ukienda kwenye ofisi za baadhi ya majimbo unakuta nakala zilizofungwa kutoka huku zikapelekwa zatoka mwezi Januari, ziko kwenye makabati zimewekwa tu, zimewekwa, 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 zimewekwa. Afadhali hata tungegawa bure tu, yani tungewagawia bure tu waamini wakasoma, kwetu sisi ingekuwa ni faida kubwa sana kuliko zinafika pale, gazeti linafika pale linawekwa kwenye makabati, jinsi zilivyofungwa zile nakala 50 ziko vile vile toka mwezi Januari mpaka mwezi huu wa 11 ziko pale, unakuta yani wala hata hazijafunguliwa. Ndugu zangu, ni afadhali yale magazeti tungeyachukua tukawagawia bure wananchi, tukagawia kila parokia, tukasema someni, atakayesoma afaidike, tumshukuru Mwenyezi Mungu, kuliko kuyaacha katika mazingira yale.
Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba ndugu zangu tulioko hapa bado tutaendelea kuhamasishana na kuona namna gani nzuri ya kuweza kulisaidia gazeti letu. Gazeti la Kiongozi huwezi ukalilinganisha na magazeti ya udaku. Kwamba oh, lile gazeti la udaku mbona linauzika sana, kwa hiyo na sisi tubadili gazeti letu la Kiongozi liwe na mambo mengi ya udaku. Lile sio gazeti la udaku. Lile ni gazeti la uinjilishaji. Kwa hiyo ndio maana unakuta mambo mengi yanayowekwa mle ndani ni mambo ambayo yanahusu mafundisho ya kanisa, masakramenti, maadili, ni mambo mbalimbali ambayo yanajenga. Na uzuri wa gazeti la kwetu, hata kama toleo limepita, lakini bado utayakuta yale mambo yaliyoko mle ndani bado ni mambo ambayo ni muhimu kwa uinjilishaji. Lingeweza likatumika sana kwenye jumuiya ndogo ndogo za kwetu ili watu waweze kuelewa vizuri mafundisho ya kanisa na mambo mbalimbali. Na unakuta mara nyingi mle, kwa mfano liturujia daima huwa tunaweka makala ya mambo ambayo yako mbele yetu katika liturujia. Kwa hiyo watu wangeweza kuwa na fursa nzuri ya kujifunza masuala mbalimbali ya kiliturujia, liturujia ya kanisa kupitia gazeti letu. Kwa hiyo lile ni gazeti la uinjilishaji, sio gazeti la udaku. Kwa hiyo watu tuwasaidie kutambua hilo. Kuna mtu mmoja ananiambia, unajua gazeti letu lile ingefaa sana, yamejaa makala kila mara makala tu. Tuondoe mle tuweke mambo ambayo yapo sasa hivi ya udaku. Naambia sikiliza, hatutaweka udaku ndani ya gazeti la Kiongozi. Lile ni gazeti ambalo ni Kiongozi, ni gazeti la uinjilishaji. Sisi tunalenga katika uinjilishaji, hatulengi katika kumfurahisha mtu mmoja au watu wawili. Kwa hiyo ndugu zangu, katika hilo ninaamini kwamba mtaendelea kujadiliana kuhusiana na hilo na kuona namna nzuri zaidi ya kuweza saidia na kukifanya hiki chombo chetu cha uinjilishaji, gazeti ambalo limedumu zaidi ya miaka 60 hapa kwetu nchini, liweze kutoa huduma stahiki kadiri ya mawazo au mipango iliyokuwepo toka mwanzo ya kanisa. Vile vile ningependa kuzungumzia kuhusu michango ya upashanaji. Idara ya fedha, kurugenzi ya fedha na uchumi ya baraza ilipotoa taarifa yake mwaka huu au michango ya uinjilishaji ya mwaka jana, upashanaji, ni majimbo yote ya Tanzania yalichangia milioni 8. Tanzania nzima majimbo 34 zilipatikana milioni 8, ambayo naamini milioni 8 ni fedha ya jimbo moja. Nilipokuwa nafanya tathmini mimi nilisema sasa nitafanya ifuatavyo. Bahati nzuri nikawa nimeshaondolewa tayari, tuseme nimebadilishiwa ofisi. Nilisema basi kama mkurugenzi wa mawasiliano nitafanya lifuatalo. Nitakapoandika barua ya kualika wakurugenzi wa mawasiliano wa majimbo, yale majimbo ambayo hayajachangia nitawaomba wakurugenzi wa mawasiliano watakapokuja hapa wajitegemee kwa chakula, wajitegemee na malazi, yani accommodation walipie hapa, wajitegemee vile vile na chakula hapa, yani kila kitu watakachotumia hapa watalipa. Hizo pipi watalipia, hizo stationery zilizoko watalipia, kila kitu watalipia, ili wajue kwamba hizo fedha ambazo tunaziomba kutoka kwenye majimbo za siku ya upashanaji pia zinasaidia katika kuhakikisha kwamba vikao vyetu vinafanikiwa. Sasa kama mtu anashindwa kabisa, yani hata senti 5 anashindwa kuleta, ina maana kwamba huyo hafahamu kwamba wajibu wake ni nini huko aliko, au kuna kitu gani kinachofanya mambo haya yashindikane. Kwa hiyo mimi ningeomba hilo nalo tulifanyie tathmini, yani tulitafakari na tuone ni namna gani. Je, shida iko wapi? Ni sisi wenyewe wa kujadiliana, hakuna mtu mwingine atakayetusaidia. Yaani ni sisi hapa ndio ambao tutajadiliana na kuona namna nzuri. Kama kuna changamoto mahali basi tuelezane, vinginevyo hatutasonga mbele. Kila siku tutakaa hapa, tutasimama hapa, Tutazungumzia matatizo ambayo ni yale yale. Kwa hiyo ndugu zangu, wakurugenzi wa mawasiliano katika majimbo na wakurugenzi wa vyombo vya habari, hebu tusaidiane katika hili. Ninaamini kabisa waamini wetu wana lengo la kuchangia shughuli za upashanaji habari, uenezaji injili. Wanao huo moyo, wako tayari waamini wetu. Labda sisi hatujawafikia tu kwa njia ile iliyo nzuri zaidi, ili wao waweze kutoa mchango wao stahiki kwa ajili ya maendeleo ya kanisa lao. Kwa hiyo ningeomba hilo pia tuliangalie kwa makini. Mwisho ningependa kuzungumzia kuhusu umoja wetu kama wanahabari hapa Tanzania. Mmeona katika mambo mengi ambayo nimeyatamka huko mbele ni mambo ambayo tulikuwa tunajitahidi sisi kama secretariat kuhakikisha kwamba tunayapeleka kwenye vyombo vya habari vya kanisa, na vyombo vya habari vya kanisa mliweza kuyapeleka pia kwa wale ambao ni wasikilizaji wenu. Kwa mfano, masuala ya uviko, misimamo ya kanisa kuhusiana na uviko, masuala ya chanjo, msimamo wa kanisa kuhusu chanjo, sinodi ya maaskofu, masuala ya AMECEA, masuala ya sensa. Tunashukuru sana kwamba kanisa kama secretariat ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania lilikuwa linatoa maagizo na wakati mwingine linatoa maelekezo, na yale maelekezo basi yalikuwa yanapitia vyombo vyetu vya mawasiliano vya kanisa na kuwafikia waamini wengine. Ndugu zangu, niwaambie kitu kwamba hapa Tanzania hakuna taasisi binafsi ambayo ina mtandao mpana, ukiacha serikali, ambayo ina mtandao mpana wa mawasiliano kama Kanisa Katoliki. Tuna mtandao mpana na wenye nguvu. Lakini huo mtandao mpana na wenye nguvu tunaweza tukaudhoofisha sisi wenyewe kwa kutoshirikiana. Kila mmoja akijidai kwamba ni mimi peke yangu, yani anafanya kile kilicho chake yeye mwenyewe peke yake, hatutafika mbali. Umoja ni nguvu. Kwa hiyo sisi kama kanisa hapa Tanzania ambao tuna mtandao wa vyombo vya mawasiliano kila kona, ningeomba tushikamane kwa pamoja. Pale ambapo sisi kama baraza tunatoa maelekezo ambayo tunayapeleka kwenye vyombo vya mawasiliano vya kanisa, tungeomba ushirikiano wenu. Na hiyo ndio nguvu yetu ilipo. Sisi kama baraza, kama hatuna chombo chetu sisi peke yetu hapa chenyewe tulichonacho, ukiacha TV Tumaini, lakini redio ziko kwenu ninyi, ziko mikononi mwenu nyie, ziko kwenye mikono ya majimbo, ziko kwenye mikono ya mashirika ya kitawa, ziko kwenye taasisi nyingine za kimataifa, ziko mikononi mwenu. Sasa kila mmoja akisema wao baraza, hatutafika mbali. Nitoe shukrani za dhati kwa wale ambao tumekuwa tukishirikiana kwa karibu na mara nyingi zaidi, na pengine hata wakija wakituuliza, jamani, kuna jambo gani katika tukio hili lililoko mbele yetu, ni nini tunaweza tukafanya, ni nini tunaweza tukachangia. Ninashukuru sana. Ninashukuru kuna vyombo ambavyo wamekuwa wakija na kutueleza, jamani, sisi chombo chetu tuko tayari kufanya 1 2 3, tunaomba maelekezo ni nini tunachotakiwa kukifanya katika jambo hili lililoko mbele yetu. Ninashukuru sana wale ambao wamekuwa na utayari huu. Wale ambao bado walikuwa bado wanajifanyia wao wenyewe, ningeomba sasa tuamke. Hebu tushikamane sisi kama vyombo vya habari vya kanisa. Tuna mambo mengi mazuri ambayo tunayafanya huko. Tungeweza tukashirikishana hata vipindi. Hapa tunalalamika, hapa tunasema oh, ukata jamani, vyombo vyetu vya mawasiliano, oh, shida ikawa ikaenda ikarudi. Lakini je, hebu niambieni kuna radio ngapi hapa ambazo zinashirikishana content, maudhui? Wapo, nashukuru Mwenyezi Mungu, kuna wengine ambao wanashirikishana, wanaandaa vipindi na wanashirikishana na wenzao, au wanawatumia link, wanasema jamani, kuna link hiyo tunaweza tuka saa fulani mpaka saa fulani tuna kipindi hicho, mnaweza mkajiunga na radio yetu na kadhalika. Sasa tuna nguvu hiyo kubwa. Kila mtu amekaa amejificha mahali pake, anahangaika kuandaa kipindi kile kile labda cha kuhusu masakramenti, wakati kuna mtu mwingine ana series za vipindi mbalimbali anazo. Ilikuwa ni kusaidiana tu na kusema bwana, tunaomba content yako na sisi tuirushe.
Au kama una muda tunaomba link tujue ni muda saa ngapi wewe unarusha kipindi kile na wewe anakirusha kipindi kile kile. Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita, wakati tuko katika mahangaiko ya vyombo hivi vya mawasiliano, ilifanyika project moja ya kulinki radio zote za kanisa. Project ile ilikwenda ikafikia mahali fulani, tukaletewa mavyombo, madishi makubwa makubwa yalikuja kwenye radio zetu. Wakati tulikuwa tuna radio 8 tu. Nazungumzia miaka 12, 14 iliyopita. Salawa utakumbuka hiyo. Tukaletewa madishi makubwa makubwa kwa lengo ya kulink radio zetu zote ili kuweza kushare content. Lakini ule mradi ulipasuka, tuseme haukufikia mwisho wake kwa sababu tuseme haukukamilika. Tuliletewa vyombo tu, lakini baadaye process nyingine hazikuendelea. Ila sasa kutokana na teknolojia jinsi ilivyo, hatuhitaji mtu mwingine kutuunganisha. Sisi wenyewe sasa hivi tunaweza tukajiunganisha. Teknolojia sasa hivi imetusaidia zaidi. Wakati ule tulitakiwa tumtafute mtu mwingine wa kuweza kutuunganisha, lakini sasa hivi ni nia tu ya radio fulani na radio fulani na radio fulani kuungana, inawezekana kabisa technically. Wakati ule miaka 14 iliyopita ilikuwa haiwezekani, lakini katika ulimwengu wa sasa haya yote yanawezekana. Kwa hiyo tuunganishe nguvu zetu ili kupunguza gharama za uzalishaji wa vipindi. Kila mmoja hapa analalamika, oh, gharama za uzalishaji vipindi ni kubwa na kadhalika na kadhalika. Lakini tungekaa kwa pamoja na kujua mwenzangu unafanya nini na saa ngapi, tungeweza tukajiunga tu kwa urahisi. Kwa hiyo ni moja ya mambo ambayo yanaweza kutusaidia pia kupunguza gharama za uendeshaji wa vyombo vyetu vya mawasiliano. Wenzetu watakaowapa semina leo watawapanua mawazo zaidi na kuona ni kwa namna gani tutaweza kusaidiana. Tunaweza kusaidiana pia katika masuala ya kiufundi. Radio fulani ina mafundi wazuri zaidi, mimi nimepata shida hapa, badala ya kumtafuta sijui mtu wa namna gani ambaye gharama zake hazieleweki na kadhalika, basi namuomba fundi kutoka kwenye Radio B, anakuja sana sana tu namrudishia nauli na kidogo na posho yake na kadhalika, anakuja ananifanyia kazi. Yawezekana kabisa haya mambo, lakini tusiposhirikiana, kila mmoja akawa amejifungia kwake, basi atakuwa analia na msiba wake yeye mwenyewe, lakini kumbe mwenzie jirani yake pale angeweza akamsaidia. Kwa hiyo ningeomba ndugu zangu, sisi kama vyombo vya mawasiliano vya kanisa tuwe na umoja, na umoja wetu huu utatuletea nguvu, na kwa sababu nguvu tayari tunayo, kwa sababu sisi tupo maeneo mengi ya hapa Tanzania, tuko karibu majimbo yote tunapatikana. Hakuna mahali ambapo redio ya kanisa haijafika. Karibu majimbo yote ya Tanzania, ninaamini sasa vyombo vyetu vya mawasiliano vinafika. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwatakie mafanikio mema katika mkutano wenu na mijadala ambayo itakuwa na matunda kwa ajili ya kanisa letu la Tanzania na kanisa letu la Afrika. Mungu awabariki nyote na karibuni sana.